Vitu ambavyo tunawapatiaga wahitaji siku zote kwa miaka yote, kwa uhai wa njia panda miaka 19 sasa. Na nilipoungana na ndugu zangu Dr. Isaac, huu ni mwaka karibuni wa 13 wa 14. Hivi ndivyo vitu tunavyofanya kila siku inayoenda kwa Mwenyezi Mungu. Kuwapikia watu chakula, kuwapikia watu hospitali, kugawa fimbo namna hiyo. Tunaenda vijijini kabisa, tunawafikia watu ambao hawafiki. Na si kama tunazo sisi, hatunaga, ila tunainua simu fulani, tunaomba hiki na hiki, kuna mtu huyu na huyu na huyu, nielewa sijui, wanatusaidia. Ijapokuwa wakati mwingine tunadhalilika, watu wakiona Dr. Isaac ananiambia anataka 20,000, ah, Dr. Isaac huyu, basi wanaanza kukudharau, wanaona vivu. Ndio maana tukasema ule msemo wa ukiruhusu wakujue sana, basi wanaongeza na vyako na kukudharau. Lakini tumeishi kwenye maisha hayo yote kwa miaka yote kwa sababu wengine. Hatuna magari makubwa, hatuna magari, hatuna majumba, lakini kwa ajili ya wengine. Ni ndio maana tunajitokea. Sasa hivi hatutoi sisi, tunatoa kutoka kwa watu. Na hawa watu ndio maana ikaja ile watu na utu. Kubwa ndio amenipa nisimamia mimi mwenyewe watu na utu. Inadili nao kiroho zaidi na wakati kwa mambo kama haya. Nje ya unaelewa sijui. Kwa hiyo kwa miaka yote tumekuwa hivi. Sasa hivi vitu tunapata kwa watu. Na watu wenyewe wengine ni hawa Mother of Mercy na wengine wote ambao tunashirikiana nao. Mother of Mercy kuna watoto zaidi ya 60 wanasoma hapa, wametoka kwenye vipindi vya njia panda. Bure. Ni mayatima bure kabisa, wengine kutoka vijijini, na mmoja hapo atakabidhiwa tukio moja hapa, mtamuona. Sasa Mother of Mercy tuna Gome Sekondari kwa wakati huu na wadau mbalimbali kwa mujibu wa matangazo tuliotoa ndio wametupatia hivi vitu. Kwa hiyo Nick pamoja na Rose, watumishi wa Mungu pamoja, mnachokikabidhi mnakabidhi kwa niaba ya mamilioni ama watu wengi sana. Sasa tutakabidhi kwanza, tunaanza na fimbo.
Of Mercy, sorry, na Clouds Media. Napenda kuwashukuru kwa zawadi hii mliotusaidia. Hii zawadi nyinyi mnaona ni ndogo, lakini kwetu sisi tunaona ni kubwa kubwa sana na ni nyenzo kubwa sana katika hali yetu hii ya kutokuona. Hivyo niseme asanteni sana sana, na Mungu awabariki na msituchoke siku zote. Asante.
Mtoto ana umri gani?
Miaka 4.
Anatembea?
Hapana.
Unafanya kazi gani?
Mama tu nyumbani.
Ulikuwa unafanya kazi gani kabla ya kupata mtoto?
Biashara biashara.
Sasa hivi naona unazifanya sana.
Sifanyi kwa ajili ya mtoto.
Kwa hiyo unakula nini?
Hivyo hivyo tu naungaunga.
Kwa sababu ya mtoto.
Eh.
Sasa nilikuwa naingia njia panda hapa nimemaliza. Ila ningeomba sasa ukabidhiwe wheelchair, au sio?
Yes. Ikumbukwe hawa ni watu ambao tuko wako kwenye list yetu kwenye njia panda, wana matatizo mbalimbali na kwenye watu na utu. Amesubiri kwa muda mrefu sana hizi wheelchair, na tunao watu wengi haziwatoshi, hazitoshi. Tuna watu zaidi ya 500 wanahitaji wheelchair.
Hii wheelchair ukiitazama utagundua kwamba haipo bado, haijatengenezwa vizuri kwa namna ya kumfiti mtoto. Kwa hiyo tutakachofanya, haya ni makabidhiano, ila tutatoka tutaipeleka CCBRT ambako watafitisha. Sawa? Alafu pia kuna wadau wanaitwa Care Assist kwa walikwambia una nini?
Niambia na uvimbe nimeshuhudiwa.
Una uvimbe kwenye fizi.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Ulianza lini?
Siku ya miaka 8.
Miaka 8. Na wamekwambia upasuaji utahitaji kiasi cha shilingi ngapi?
Milioni 2, 1,500,000.
Kwa 1,500,000 ndio tunaisubiri. Sawa, tutafanya njia panda. Najua iko kwenye orodha, au sio? Kwa hiyo tutafanya njia panda, tutaitafuta. Sawa? Sawa, lakini leo tunakukabidhi chakula kidogo na mama ili mle. Sawa? Sema umevaa t-shirt ya Simba. Bora angevaa Azam, kama kuna mtu wangu mmoja nimeona amevaa Azam. Na lake baadaye kwa kutufanyia jambo hapo. Haya, basi. Unasema tumkabidhi, naomba nimsogee hapa.
Nikwambie tu hawa wanatokea Tabora na wanakuja Dar kuhudhuria kliniki, na sasa hivi wanafikia sehemu ambayo ni kwa mtu naye ni mtu na yeye anahitaji msaada. Kwa hiyo tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Wa Tabora, mwanangu ameanza kuumwa akiwa na miaka 14. Kwa hiyo uvimbe una miaka 8. Sikufanikisha kupata hela ya kuja huku, ndio nimefanya vibarua nikapata angalau hela kidogo. Nimefika pale Muhimbili tukalazwa, tumelazwa muda wa siku 6 hivi, hela ikawa imeisha. Ikabidi niwaombe tu madaktari nitoke nje. Hivi saizi tupo hapo Mbezi na tuliambiwa 1,500,000, na wakadai kwamba gharama bado zitaendelea. Na hali hii mwanangu ana kidonda mdomoni, hicho kidonda kinapelekea funga kinywa, kimezunguka macho ya
Mungu tuweze kumsaidia kubeba hivi. Mungu
nimeulizia begi ya nanilii nimekaa nimeenda ya kwa kaka, ndio akaniambia hivi, mimi utakuja siku ya Jumatatu tupatie chochote, afu vipindi vingine vitaendelea.
Sawa, na mimi naamini vipindi vitaendelea. Producer ndio mwenyewe, huyu ndio mwenye kipindi chake. Tukasema hivyo imeisha.
Napenda kutoa shukrani za dhati, Mungu awabariki sana na ombeni msaada wenu.
Asante sana. Mchungaji.
vipi? Vipi?
Mimi na mke wangu tutalipa hiyo gharama.
Hallelujah.
So, because you did not understand.
Wenye uhitaji, tumeongea na baba, niombe, it is from us, muwe mnapasia watu wengine kwetu. Kwa hiyo yani hakuna sababu ya kuweka watu kwenye foleni. Kesi nyingine ni urgent kama hizi zinahitaji usaidizi wa haraka. Kwa hiyo kwa sababu na sisi Mungu ametupa platform kwa sehemu yetu, kwa hiyo unapopata watu dokta na ukaona umezidiwa, usiwaweke kwenye foleni. Just contact us, tuambie na sisi tutaona tunachoweza kufanya ili hiyo tatizo itatuliwe.
Oh.
Naona Isaac ameelewa kwa nini. Kwa hiyo Lili sababu anasoma hapa anawakilisha watoto wengine wanaosoma hapa ambao ni mayatima, si ndio? Kwa hiyo kuna vifaa vya kumkabidhi na wengine nao watapata. Tunaomba hivyo vifaa ikiwemo madaftari akabidhiwe. Baba naona kwa kabidhi. Na begi lake kule, kuna begi lake pale. Hatari hiyo ngoma. Yes, studio. Mungu ni mwaminifu.
Nataka tufanye kipindi na mama yake. Mama yake ni mlemavu. Lakini tunafanya kipindi na mwangalia mtoto, kuna kitu nakiona hakiko sawa. Then ikabidi kipindi kinaendelea kae na mtoto sasa. Attention ile kwa mtoto. Tumemaliza kipindi namuuliza mama mtoto hivi tunaenda tunadadisi. Mwenye njia panda si mama. Mwenye njia panda ni mtoto. Mama analala mitaani anaombaomba. Mtoto ni wa kike. Kwa akilala kwenye mtaro pale analala mtoto kwenye mtaro. Wanaokuja watu wanaokuja wana mabuse, wanakuja wana mabuse. Yaani
Asante.
so kikubwa ni kwamba Mungu ni mkubwa sana.
Mno.
Na mimi nakuahidi Lili utasoma, yani atasoma mpaka mwisho.
Naamini Ndili akimaliza la saba hapa sekondari form 1 mpaka 4 mpaka 6 akifanya vizuri huyu, omba maiki yako. Kwa nini tulaze? Tulale na kiporozi
Asante, habari za mchana. Mtanisamea niko emotion kidogo na machozi ya karibu. Nitamchukua huyu mtoto. Nashukuru Mother of Mercy wanamsomesha primary, lakini atakapofika kuhitaji kuingia form 1 nitamsomesha form 1 mpaka form 6.
na kupitia
Nitamsomesha kwenye shule yetu inaitwa Gome Sekondari, iko Boko Ununio. Ni shule ya bweni form 1 mpaka form 6 kwa masomo yote ya sayansi, arts, business. Atachagua yeye anapenda kusoma nini.
William, mkurugenzi Grashon Mbayo. Chuma unawachuma, maandiko yanatuambia hivyo, si ndio?
Na Mungu akubariki mwanangu.
Chuma unawachuma.
Lakini mnafanya kazi nzuri sana na tuko tayari kuwashika mkono kwenye hii safari, twende pamoja. Mungu awabariki kwa lolote, karibuni sana, asante.
Na pastor.